West TV.
Wa Young African dhidi ya KMC. Ally Kamwe ameweza kuzungumza juu ya mchezo huo, lakini pia juu ya sakata la Baleke na kikosi cha Yanga. Ally Shaban Kamwe, afisa habari na msemaji wa kikosi cha Young African, amesema kwamba endapo kikosi cha Young African kikiwa fiti 100%, hakuna timu ambayo wanaweza kukabiliana nayo. Lakini ameenda mbali zaidi katika ishu na sakata la Young African na Jean Baleke ambaye ameweza kutoka hadharani na kusema kwamba anawadai Young African kikosi kiasi cha shilingi dola 60,000 ambazo ni sawa na milioni 150 na chenchi za Kitanzania. Ally Shaban Kamwe anasema jambo hilo halipo, kama lipo basi lipo kwenye uongozi, na Jean Baleke anaweza akatumia mbinu nyingine nzuri zaidi kuliko kukaa na kuzungumza katika vyombo vya habari, huku Baleke yeye akidai kwamba kikosi cha Yanga kimeweza kumpa mkataba sign ili aweze kuachana na kikosi hicho, lakini katika kupitia mkataba huo amegundua kwamba mkataba huo una kipengele kwamba endapo atasaini basi hatakuwa na nafasi, hatakuwa na uhuru wa kuuliza kitu chochote kutoka kwa Young African, na hivyo basi Baleke yeye akalingamua hilo na kuweza kukataa kusaini mkataba huo, huku taarifa za ndani ni kwamba Jean Baleke alitolewa katika mfumo wa Young African tangia mwezi wa 11 2024. Kwa hiyo sio sehemu ya kikosi cha Young African, huku kutolewa kwa Jean Baleke ni ingizo jipya la mshambuliaji Ikala Lombo kutoka pale nchini DRC Congo, na mshambuliaji huyo huenda wengi wakawa hawamfahamu, ni ingizo jipya katika dirisha dogo, lakini mshambuliaji huyo hajapata nafasi, hajaonekana akicheza kwa sababu wao Young African walikuwa wanadai kwamba ni issue ya fitness, kwamba anakosa fitness na ndio maana haonekani uwanjani, lakini wadukuzi wameenda mbali zaidi na kung'amua kwamba ni issue ya signing fee, kiasi ambacho walikubaliana Ikala Lombo alipwe na Young African, Yanga hawakumlipa na ndio maana akakataa kucheza kwa sababu ameshaona kesi nyingi ambazo zimerindima na za Yanga na wachezaji kama ya Augustine Okrah. Tunajua kabisa walimtoa Bachem wakamleta Young African, lakini wakamvunjia mkataba wake kienyeji. Mwisho wa siku Okrah akaenda kuwashitaki FIFA na akashinda kesi hiyo. Bernard Morrison pia tumeona naye akifanya hivyo, na sasa ni Jean Baleke ambaye naye ametoka hadharani na kutuaminisha kwamba anawadai kikosi cha Yanga kiasi cha dola 60,000, yani zaidi ya milioni 150 za Kitanzania. Bana, kwa mwendelezo wa matukio haya kikosi cha Yanga inaonekana kipo katika hali ambayo sio nzuri, lakini pia wanasheria pamoja na viongozi wa Yanga inaonekana hawapo makini katika masuala ya kimkataba, na ndio maana kesi zao na wachezaji zimekuwa nyingi sana siku za hivi karibuni. Kesi ya Bernard Morrison, lakini pia kesi ya Augustine Okrah, na leo pia kesi ya Jean Baleke, bila kumsahau mshambuliaji ambaye hajacheza mchezo hata mmoja, naye amekataa kucheza kwa sababu anadai maslahi yake. Tuandikie maoni yako. Je, tukio hili, jambo hili wewe unalizungumziaje kama mwanamichezo au shabiki wa Young African?